Ile lundo la watu wenye uzoefu mkubwa.
Kwangu mimi niseme labda haikuwa na pressure, kusema kweli, lakini ilikuwa inahitaji subra, inahitaji ustahimilivu, inahitaji utulivu pia.
Kwako wewe msimu huu kama mchezaji umefikia malengo yako uliyojiwekea?
Kwa hatua moja nimefikia malengo yangu, lakini kuna kikubwa ambacho nimejiwekea kwa uwezo wa Mungu, inshallah atafikia malengo na wananchi watafurahi na Tanzania tutaweka historia.
Kikubwa manake kwamba
Kikubwa ni kuchukua kikombe cha Federation. Hiyo haina shaka, sababu hawezi kuficha vitu, sababu unaenda kukutana nazo katika hadhara na mpira mchezo wa wazi. Kwa hiyo niseme tu tuna malengo ya kuchukua kikombe na pia tunajiandaa vizuri kuhakikisha tunafanya hilo jambo kwa uwezo wa Mungu na wananchi tuko pamoja, tunaweza kupambana kuhakikisha tunafanya hilo jambo.
Kwa mtu asiyemfahamu Nondo Mwamnyeto mwambie. Njoo kwa Ali B, njoo kwa Ali B.
Niliyoipata ni kwamba kwanza mashabiki walikuwa wengi zaidi. Wamekuja kuangalia kikosi cha mabingwa, wamekuja kuangalia watu ambao wanaojua mpira, wanaojua nini wanachofanya. Unajua hata juzi Marumo Gallants wenyewe pia walichanganyikiwa kwa sababu hadi sasa hivi wameenda kutoa malalamiko kule CAF kwamba Yanga imechezesha timu mbili baada ya kuondoa wachezaji wanne kwa mpigo kwa haraka haraka na kuingiza tena wengine wanne. Wale wameona kama timu mbili tofauti zimecheza pale. Kwa hiyo tuna timu ambayo ukimtoa huyu ndugu zetu, unajua ukimtoa Chama umemaliza, eh? Na watakupiga wakuue. Kwa hiyo ukiwa kocha wa Kolo hakikisha Chama hatoki. Huo ndio mpango wao, na nafikiri kwenye mkataba imeandikwa hiyo. Ukitoa Chama basi unapasuka.
Magoli mawili ya Mudathir Yahya hii leo yamehitimisha, lakini pia yamewapa ubingwa zaidi baada ya kufunga katika mechi ya leo. Pengine kiwango chake na namna ambavyo mnamsajili, mnamtabiriaje?
Kwanza Mudathiri alikuwa anaitaka sana Yanga. Alafu kingine Mudathiri sasa ndio tunaweza tukamwambia tukasema kwamba Watanzania watambue ndio Zanzibar Finest. Kwa hiyo hakuna tena Zanzibar Finest mwingine zaidi ya Mudathir Yahya Abbas Mboto.
Sio yule tena.
Eh?
Sio yule Feito.
Nani?
Faisal.
Ili upate kuona kiwango cha Feisal awe anacheza. Feisal hachezi sasa. Feisal sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri lakini hachezi. Anayecheza tunayemuona usoni, wanasemaga fimbo ya karibu ndio inayoua nyoka. Kwa hiyo fimbo yetu ya karibu Mudathir Yahya Abbas Mboto.
Unaamini katika matokeo ya leo na ubingwa huu unawapa chachu gani wachezaji na mashabiki kuelekea katika mechi ya kimataifa dhidi ya Marumo Gallants?
Marumo Gallants ni timu nzuri kama nilivyosema, ni timu nzuri na wanajua jinsi gani ya kufanya, lakini ukumbuke kwamba walipokuja Marumo hawajacheza mchezo wa kuzuia. Wao wenyewe pia walikuwa wanahitaji ushindi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba pale wameshamaliza. Kwa hiyo tunaenda kwenye omega, kuna alfa na omega. Wameanza alfa, tunaenda kumalizia omega. Sisi mpaka sasa tunaamini kwamba Marumo ndo anaongoza goli 4 bila. Kwa hiyo tukienda pale tunaenda kucheza ili turudishe kwanza yale magoli 4. Kwa hiyo wasipoangalia tunaweza tukawafunga kwanza 4 ili tupate kuwa sawa kwa sawa. Yaani mpaka sasa vichwa vyetu vimejijenga kwamba Marumo ndo anaongoza yeye. Tunaenda kupambana kuzirudisha then tuongeze.
Makombe yote mikononi mwenu.
Yote tunayataka.
Mboto, ni mechi gani ambazo kwako wewe msimu huu umeziona zilikuwa tough sana kwa timu yako?
Mechi ni mechi Mura. Mechi zote ni ngumu, lakini mechi ya AF ilikuwa ngumu zaidi kule Mbeya.
Ile ya goli moja.
Tukafungwa kule goli 2 nafikiri, 2-1 kitu kama hicho.
2-1.
Tulipofungwa ile wale AF ni timu hasa. Ni timu kweli yani.
Hii mlokufa mjini mbili.
Wapi?
Hii mlokufa mjini mbili.
Na wale Makolo? Wale sasa kuna mpira.
Haikuwa tough ile.
Haikuwa tough. Kuna mpira pale.
Yaani mechi na Simba haikuwa tough.
Kolo sema bwana. Makolo hawajawa na timu nzuri, hawajawa na nani, wametufunga tu. Unajua wanapocheza wale kuna kuwaga na ujanja ujanja. Ndugu zetu unajua ni wepesi kuchinja paka, ni wepesi kukata, kuchoma moto uwanjani, ni wepesi kufanya kila wanacho. Kwa hiyo wanapotufunga hata usishangae. Kolo za wana timu na wala mimi kile hakijaniuma kufungwa goli 2 hakijawahi kuniuma na sijawahi kusikitika kwa sababu nimefungwa na Kolo ambaye hajui kitu. Ni sawa sawa na mwanangu alipige ngumi ya pua damu zinitoke afu niseme da, yani niiweke kwenye makundi ya mapambano niliyowahi kupigwa na kuumizwa.
Wale watoto wenu.
Wale ni wanetu sisi, watoto wetu. Kolos.
Umepoa.
Unasema Yanga mpewe.
Mwingine mara ya pili mfululizo Dodoma Jiji, mechi ambayo ilikuwa very tough. Tathmini yako dakika 90 zilikuwaje?
Actually kwamba mechi haikuwa tough kama ambavyo nyinyi mnafikiria, isipokuwa ligi inapofika kwenye hatua kama hizi ambazo ni crucial, timu inahitaji matokeo, lakini vile vile ina michezo ya kimataifa, always lazima iwe na saikolojia ya mchezo ambao ni mkubwa zaidi. Ligi tulikuwa tuna michezo mitatu imebaki, tumecheza leo imebaki miwili, lakini kumbuka kwamba mchezo wa kimataifa ule ni mmoja, unaweza ukapigwa kule ikakuletea shida. Kwa hiyo wachezaji kisaikolojia Kimwili walikuwa hapa, lakini kisaikolojia kwa asilimia kubwa walikuwa akili yao iko kwa Madiba, na ndio maana walikuwa wanacheza kwa tahadhari, walikuwa wanacheza kwa kumwangalia Dodoma na kujaji. Lakini msisahau kwamba Yanga ni timu ambayo ina uwezo wa kushinda vipindi vyote, lakini kwa sasa hivi tunamwona Nabi ni kocha ambaye maamuzi makubwa ya mabadiliko ya mchezo huwa anayafanya kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza ana mfumo wa power play ambao unamwachia mpinzani achezee mpira kwa muda mrefu. Inapofika kipindi cha pili ndio ana apply ile booster ya utatoa utoi, ndio maana anapata matokeo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ubora wa kikosi, ubora wa mwalimu, vibe tuliokuwa nao ndio limepelekea sisi tumeweza kuwa mabingwa siku ya leo. Tumetoa elimu kwamba siku zote unapofanya jambo alafu ukakosa mafanikio, lazima ujifanyie tathmini na kujua hapo ulikosea ili uweze walau kujirekebisha. Sisi tuliwahi kukosea, lakini mwisho wa siku tukajirekebisha. Leo tumepata furaha huu mwaka wetu wa pili mfululizo. Manake na wenzetu sasa wasistaki hapo walipo, kwa sababu wao wamekuwa kama wale Emoro kwamba kuna sehemu akifika hawawezi tena kukua. Sasa wao wanatakiwa wabadilike, wanapofanya makosa yanapowagharimu, wanatakiwa wabadilike, wafanye maboresho ya timu yao ili waweze kuwa washindani sahihi, kwa sababu sisi tunachukua ubingwa huo, lakini bado mechi mbili mkononi. Wenzetu huko Uingereza unaona unashindwa kutathmini nani anaweza akawa bingwa kwa haraka haraka. Kwa hiyo nataka ligi ya hivyo. Sasa hii tuwe na mshindani sahihi, manake tunaamini huyu mwenzetu naye ana muscles ya kuweza kutufanyaje kushindana na sisi, walau kutusubirisha kidogo tusipate ubingwa kwa haraka. Lakini kama utaendelea hivi leo tumechukua ubingwa kwa mechi mbili, tunapoelekea sasa zitaanza kuongezeka. Mara utasikia mechi 5, mara utasikia mechi 10, umeelewa? Kwa hiyo sasa hii inaashiria kwamba lazima wenzetu wafanye maboresho. Na hii moja kwa moja lazima tuende straight. Unajua unapoamua kumshauri mtu, mshauri kilichokuwa bora ili aweze kufanya mabadiliko mazuri ili aweze kuleta ushindani. Wachezaji wao kwanza hawana hari, wamepoteza ile kama mgonjwa ambaye amekosa appetite ya kula. Umeelewa eh? Wanatakiwa waache wachezaji wengi sana. Unakuta mchezaji kama Chama mfano ni mchezaji anayestahiki kuachwa kwa msimu unaofuata kwa sababu ni mchezaji.
Kocha bora kwako, nitajie makocha bora watatu kwa namna ambavyo umetazama timu zilivyocheza, lakini namna ambavyo makocha wameendelea kufanya vizuri. Kwa upande wa Simba yuko Robertinho, au upande wa Yanga Profesa Nabi. Yupi kocha wako bora?
Kwanza ukizungumzia makocha, Robertinho ni mhamasishaji, sio kocha, umeelewa? Sababu vitu anavyovifanya ndio vitu ambavyo navifanya mimi nikihamasisha mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo Robertinho ni mhamasishaji. Kwa hiyo Simba itafute kocha mzuri, Robertinho abaki kama sehemu ya hamasa, umeelewa eh? Ikiwezekana wafanye kuswap au kuswitch kwamba Mgunda awe kocha mkuu, Robertinho awe msaidizi na mhamasishaji, umeelewa eh? Lakini ukiniambia swala kwamba la kocha gani aweze kupewa tuzo, Yanga anakwenda kuchukua tuzo zote. Kama bodi ya ligi na TFF wataandaa tuzo kwa msimu huu, na naamini wataandaa, basi Yanga hakuna tuzo ambayo tutaiacha, kwa sababu so far tunaongoza almost kwenye kila kitu. Labda tuzo za umaskini ndio tunaweza tusipate, lakini zilizobaki zote ni za kwetu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.